Upige hesabu. Ehe, la kwanza ni hili, la pili ndilo hili, la tatu ndilo hili. Wata nifunge mdomo wangu, maana umeambiwa wataka kutaja aibu mwenzako. Falaka aura walinnasu alsinu, wewe uko na aibu na wenzako wako na milimi. Na ndio Bwana Mtume daktari wa madaktari akatuambia, akthar khataya ibn adama min lisani, madhambi makubwa ya mwanadamu hutokamana na ulimi wake. Kadhalika Rasulullah akatuambia, almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi, Muislamu ni ule ambaye amejisalimisha kwa Waislamu wenzake, na hata sio kwa Waislamu, kwa ulimi wako na mkono wako. Leo watu hulalamika, unaloliona walitangaza, unalolisikia unalitangaza. Shekhe, mpaka lini? Ndugu zangu, masikitiko kwamba haya yote tumekanywa na Bwana Mtume sallam, tumekanywa na Allah. Allah tuambia, ma yalfidhu min qawl illa ladai raqibun atid. Mwanadamu hawezi kuzungumza jambo ila ajue kuna raqibu na atid. Sasa kama uko rakibu na atid, ina maana tusizungumze mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Bwana Mtume alipoenda Isra wal Miraj, faraa hashaba fi tariq, aliona jigogo barabarani kwanza, kisha akamwona ngamia amevuja kwenye tundu ya sindano au tundu ndogo. Mtume akamwambia Jibrili, nani yule? Ni kitu gani kile? Akamwambia, lile neno katika umma wako amelizungumza, kisha wajutia namna gani lile neno amelizungumza. Sasa kama Mtume alionyeshwa kule Israi na Miraj, akawa aona watu wajutia, mimi na wewe tutajutia mara ngapi? Makaidi, vitimbi unazojipanga kutumia ulimi wako, hasadi unayosudia mtu kutumia ulimi wako, ghibita, masengenyo unayosengenya kutumia ulimi wako, fitna unazozitia kupitia ulimi wako. Yafaa tuachane nayo, yafaa tujikanye na haya mambo ambayo kwamba hayamridhi Mola Tabaraka wa Taala wala mtume wake. Ndio tukaambiwa, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu ya mwenzako kwanza kumbuka aibu yako. Ndio daktari wa madaktari akatufunza haya. Kabihu nnas, mbaya wa watu ni ule ambaye ishtaghala biubi nnas, ameshughulika na aibu za watu. Tara kadharata fi aini akhika, waona uchafu kwenye macho ya mwenzako, waona matongo kwenye macho ya wenzako. Watansa hashaba fi ainik, wasahau jigogo jizima kwenye macho yako. Kwa maana yale mabaya unayoona kwa wenzako usiate, usisimame ukayasengenya, ila wewe pia si msafi, wewe hauna utahara wa jambo lolote, kwa sababu ikiwa moyo wako, ulimi wako si special, ukakaa ukaanza kuambizana